Tutakuwa tunajadili swala nzima kuhusiana na chanjo za watoto. Kuna uhaba ambao unashuhudiwa humu nchini. Daktari Mariam Aden tayari amefika hapa kwenye studio, lakini kabla ya kumhusisha, kuna baadhi tu ya masuala ningetaka tuangazie kuhusiana na uhaba wa chanjo nchini. Mtazamaji, uhaba wa chanjo nchini unawaweka watoto wadogo kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa kifua kikuu. Daktari atakuwa anatueleza kwa kina haswa ni kwa nini uhaba wa chanjo unahusishwa sana na ongezeko pia la ugonjwa wa kifua kikuu ambao ndio TB miongoni mwa watoto. Na tukiangalia kwenye takwimu kama unavyoziona kwenye runinga yako kwa hivi sasa, idadi ya visa mwaka uliopita wa mwaka 2024 ambao pia ni mwaka ulioshuhudiwa kulikuwa na uhaba wa chanjo hizo, hususan chanjo za BCG, na daktari atakuwa anatueleza mengi kuhusiana na hizo chanjo. Idadi ilikuwa ni 13% ambayo ilikuwa ni 1% juu kulingana na takwimu ilivyokuwa mwaka 2023, na visa hivyo vinasemekana vilichangiwa na uhaba wa watoto. Kuna wakati kulikuwa na uhaba wa hizo chanjo za BCG wakati wa mtoto anapozaliwa katika hususan kipindi cha wiki 7, wiki ya kwanza, kuna zile chanjo ambazo anafaa kuwa anapata. Mtazamaji, baadhi ya kaunti ambazo zimeathirika mno ni pamoja na Kisumu, Kakamega, Bomet, kaunti ya Narok, Turkana, Wajir, Isiolo, kaunti ya Mandera, Garissa, Uasin Gishu, Marsabit, Homa Bay na Isiolo. Hizo ndizo kaunti ambazo zimeathirika pakubwa na uhaba huo wa hizo chanjo za watoto wachanga. Pia dalili za TB ama ugonjwa wa kifua kikuu kwa watoto ni pamoja na kukohoa, uzani kupungua, mtoto uzani badala ya kuongezeka unaendelea kupungua, na kufura kwa mishipa ndani ya mapua ni baadhi ya dalili za mtoto aliye na ugonjwa wa TB. Na pia athari za TB kwa mtoto anayeugua ugonjwa huo ni kuathirika kwa baadhi ya viungo, ikiwa ni pamoja na maini. Maini ya yule mtoto yanaathirika na pia ubongo wake unaathirika. Na hivyo viungo vikiathirika, mtoto anaathirika katika ukuaji wake. Mtazamaji, daktari yuko hapa kwenye studio kutuelezea tatizo haswa liko wapi. Iwapo mtoto atakosa chanjo kwa wakati unaostahili, mzazi anafaa kufanya nini? Yule mtoto yuko kwenye hatari gani? Mtazamaji, sasa pia tunaangazia kwa hivi sasa mtazamaji, sasa tunarejea hapa kwenye studio na pia tutakuwa tunakuletea baadhi ya semi kutoka kaunti ya Taita Taveta. Hezron Kimari amezungumza na baadhi ya wananchi, tutakuwa tunakuletea hisia zao. Karibu sana daktari kwenye studio.
Shukran sana. Yes, asante kwa kunikaribisha.
Uhaba unaoshuhudiwa humu nchini, tumeangazia baadhi ya kaunti ambazo uhaba huu unashuhudiwa kwa kiasi kikubwa. Tupe hali halisi ya jinsi hali ilivyo kuhusiana na uhaba wa chanjo hususan za BCG.
Uhaba wa chanjo wa BCG hasa ilianza mwaka uliopita na ni changamoto yenye imeletwa juu ya venye mkurugenzi mkuu wa afya Dr. Patrick alisema ya kwamba kulikuwa na changamoto in getting the financial and basically the financial aspect. They had already put the order kwa UNICEF, which is the primary provider for these vaccinations. So there was delay in approval for the financial resources, and that's how it ended up in getting the shortage of those vaccines. Also, there is another issue of kuna shida ya uhifadhi. So in some counties hawawezi hifadhi hizo chanjo venye inafaa kuwa, hawana hizo vifaa za kuhifadhi chanjo, na hiyo pia inaleta changamoto because hizo chanjo zaenda zinaharibika kabla zitumike. And because of this shortage pia, it's causing a lot of basically problems. Yeah.
Sasa hata kabla ya kuangalia baadhi ya athari na haswa ni nini ambacho kando na kile ambacho umekitaja, kuna uhaba wa fedha kuhusiana na jinsi hata zabuni inavyotolewa kwa mashirika ambayo yanaleta hizo chanjo, pamoja na swala la ukosefu wa maeneo ya kuhifadhi hizo chanjo katika baadhi ya kaunti.
Hizi chanjo za BCG ni zipi? Tuko hapa kumwelimisha mwananchi wakati tunapozungumzia hizi chanjo za BCG, ni chanjo zipi? Ni chanjo ambayo inazuia magonjwa yapi?
Oh, BCG ni chanjo huwa mtoto anapewa punde baada ya kuzaliwa. Ni chanjo yenye inapewa dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu yenye inajulikana kama TB. TB iko very common kwa society yetu, kwa jamii yetu TB iko common. Ndio maana mtoto, mama punde tu akizaa mtoto, kabla atoke hospitalini anafaa apewe hiyo BCG ili ikuwe kinga wa msingi dhidi ya TB. Akiingia kwa jamii, huyu mtoto anafaa kuwa na at least primary protection against TB. Sasa mtoto mwenye anapelekwa kwenye jamii, yani ashatolewa, ashatoka hospitali, hajapewa BCG, anaenda kwa jamii, anaweza pata kwa urahisi, hana hiyo kinga ya kimsingi, yeah, the primary protection. So BCG is a very important vaccination from prevention of TB.
Kabla hata ya kuendelea kwa hivi sasa tu, kulingana na mwelekezi wangu tupate baadhi ya semi za wananchi ambao pia ni wazazi kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Protection.
Hezron Kimari amezungumza nao na kututumia baadhi ya hisia zao, tuwasikilize.
Yani TB. Na kulingana na takwimu imeonyesha kuwa maambukizi ya TB yameongezeka. Kwa hivyo ni muhimu ile chanjo ya BCG inapeanwa kwa mtoto ili kuzuia maambukizi yale na kuzuia makali ya maambukizi yale. Kwa hivyo inamaanisha mtoto atakuwa katika hatari kubwa ya kupata maambukizi ya TB, na maambukizi yale yakimpata mtoto kwa bahati mbaya na hajapata ile chanjo, inamaanisha kuwa ako katika hatari kubwa sana na ukuaji wake utakuwa utaathirika.
Hakuna fedha ya kuprocure hiyo chanjo, na ikiwa ni hivyo ni kwa sababu serikali yetu labda chanjo hii huwa ilikuwa inaletwa sana na wafadhili, na labda wafadhili wamekatisha ile fedha walikuwa wanatoa ya kuleta chanjo, so inakuwa ndio labda sababu lakini ninakisia tu hiyo ndio sababu.
Ni haki ya kimsingi ya kila Mkenya kupata afya ama huduma za afya kwa mujibu wa Article 43 of the Constitution of Kenya 2010. Kwa hivyo hilo limeratibika vyema katika katiba ya mwaka 2010. Kwa hivyo ni jukumu la serikali kupitia tena kifungu cha 20, Article 20 sehemu ya 5, kwamba serikali lazima ihakikishe kuna fedha kuhitimisha haki hizo ambazo zimeorodheshwa katika kile kifungu cha 43.
Mtazamaji, hao ni baadhi ya wananchi kutoka kaunti ya Taita Taveta ambao wameelezea kuhusiana na swala zima la uhaba wa chanjo za watoto, na pia tupate semi za mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Afya Patrick Amoth, alikuwa amezungumzia pia swala hilo la uhaba wa hizo chanjo. Tupate kusikia kauli yake.
We know that in the financial year 2024-2025, the legal instrument that the government requires for raising revenue was not approved. As a result, when we placed our orders with UNICEF, because we buy our vaccines through UNICEF with the support of Gavi, then our submission of the resources to Gavi were delayed. That affected our supply chain pipeline, and that is why we had a shortage of BCG. However, we have since addressed that together with the National Treasury, and that is why we are expecting the first batch of the BCG vaccines at the end of this month. I've clearly articulated that what we have done in the meantime is to be able to rationalize the stocks so there's low utilization facilities, we can be able to simply move stocks within the subnational level. But we are also keeping records of children who could have missed The vaccines, and as soon as the vaccines land, then we shall be able to do what we call a catch-up campaign.
Daktari, umesikia zile semi kutoka kwa wananchi na pia kutoka kwa mkurugenzi katika Wizara ya Afya Patrick Amoth. Kulingana na ujuzi wako wewe kama daktari na jinsi ambavyo pia umekuwa ukitangamana na wazazi wanapowaleta watoto wao pale kwenye hospitali ama kwenye kliniki hata kwenye zahanati, kwa sababu hizi chanjo zinatolewa hadi kwenye zahanati. Wakati wizara inakiri kwamba kumekuwa na hata tatizo la fedha, kuna baadhi ya vituo ambavyo havina maeneo ya kuweka hizi chanjo, ndiposa kuna uhaba. Mbona ni kama hesabu haikupigwa vizuri awali, ndiposa hili jambo likazuiliwa kufanyika? Tatizo liko wapi? Na ni kipi ambacho kitafanywa? Kwa sababu huu uhaba tumeushuhudia sana kutoka mwaka 2024. Hapo awali ni kipi ambacho kilikuwa kinafanywa tofauti?
Okay. So the issue ilikuwa with the financial aspects, ndio. There was delay, ile hakukuwa na budget ya kutosha. So serikali ili delay, basically they didn't foresee this. They did not try to prevent this by trying to allocate the resources at the appropriate times, trying to make sure that the vaccines that are acquired hazitakuwa wasted, yani kuna mahifadhi zenye ziko tayari. So all those hizo changamoto zote, pia kuna changamoto nyingine ya kwamba labda kuna the population ina increase, yani watoto wenye wanazaliwa ni wengi kuliko hizo vaccines zenye zimekuwa procured. So hiyo pia ni changamoto yenye haikuwa foreseen that could be prevented.
Lakini iwapo kuna jambo ambalo hoja ambayo umetoa nzito sana kwamba idadi ya watoto ambao wanaozaliwa labda serikali haikusudia, ni kumaanisha kwamba hawa wazazi wakati hawa kina mama wakati wa ujauzito hawakutembelea vituo, ama ni nini ambacho kitafanya kwamba idadi ya wale watoto ambao wanazaliwa haikusudiwa?
Wamama wengine hawana access kwa hizi facilities, na wenye wako nazo labda the tallying up of the data there might have been a challenge with that as well. So hiyo pia inaweza kuwa imechangia.
Wakati hii chanjo, kwa sababu hii chanjo iko na kipindi ambacho inafaa kutolewa, kama ni wiki ya kwanza, labda ni wiki za kwanza 6, kwa sababu kuna kile kipindi. Je, hii chanjo ikitolewa wakati kile kipindi kimepita, itamsaidia mtoto?
Ndiyo, lakini hii chanjo kama chanjo ya BCG, kuna there's a reason imewekwa kwenye ratiba za mtoto anafaa kupewa punde tu baada ya kuzaliwa, ni ili huyu mtoto asiende kwenye jamii, asichanganyike kwenye jamii na apate hiyo TB. So lakini akipata, if it is delayed, as long as that child hakupata TB within that period, delay period, then it will still help him. The reason why BCG is being given is so that the child anaweza pata kinga dhidi ya BCG, I mean dhidi ya TB. So hii TB, kinga anaweza akaipata even after, like immediately after it was administered for the rest of the child's life. Anaweza pata kinga yenye ilikuwa imekusudiwa. Lakini kenye hii delay inaleta ni kwamba huyu mtoto ako hatari sana kwa huo muda that he or she did not get the vaccination.
Na sasa wakati mtoto huyu anapotoka hospitalini na mzazi anaambiwa kwamba wewe labda unakuja kituoni kumleta kipimo uzazi kama ilivyo desturi, wakati mtoto anapozaliwa kuna kila kipindi ambacho mhudumu ama daktari atakuwa anakuambia umlete hospitalini kupima uzazi. Kuna masuala mengi ambayo yanaendelea pale hospitalini. Mtoto pia anaangaliwa uzani kama jinsi kimo chake kinakuwa kulingana na jinsi inavyostahili. Hatari iko wapi kwa labda huyu mtoto mzazi wake labda pia anaishi na virusi kama vya ukimwi? Kuna baadhi pia wazazi wao ama wenzao, watoto wenzao wana zile TB. Huyu mtoto pia anahatarisha vipi hali ya mzazi ama hali ya mlezi na pia wale watoto wenzake, iwapo labda hata wengine pia wanaishi na virusi vya ukimwi?
So Huyu mtoto mwenye hajapewa chanjo inamaanisha hana hiyo msingi, like the primary and immune against and TB, kinga inayostahili.
Kinga inayostahili.
So huyu mtoto anaweza pata TB kwa urahisi kuliko mtoto mwenye amepata BCG vaccination. Sasa juu anapata TB kwa urahisi, anaweza spread kwa urahisi pia. So anaweza maisha yake iko hatarini juu ya makali ya TB itakuwa mingi sana pia. Alafu pia anaweza weka juu anaweza ambukiza wenye wako naye, kama mzazi mwenye umesema ako na ukimwi. Ukimwi ni ukosefu wa kinga mwilini. Sasa juu huyu mzazi kinga yake iko chini sana, mtoto kama amepata TB, TB is one of the opportunistic infections that can basically be gotten by people who have AIDS. So this child is also risking the parents' health and well-being. Yeah.
Na sasa pia bado tukisalia hapo kwenye ugonjwa wa kifua kikuu TB. Wakati pia mzazi sasa anaenda nyumbani, huyu mtoto hajapata hata chanjo, ni ushauri upi ambao mzazi anapewa ili kuweza kujaribu kumsaidia, kwa sababu kwa kweli huyu mtoto hajapewa kinga anayostahili kupewa wakati anapozaliwa? Kinga yenyewe hana, chanjo yenyewe bado hajapata. Mzazi anashauriwa kufanya vipi ili kumsaidia huyu mtoto wakati sasa bado anaendelea kusubiri kupata chanjo?
Sasa venye umesema ni kweli that huyu mtoto hana kinga ya msingi. Sasa mzazi anafaa kumlinda huyu mtoto kuliko venye angelinda mtoto mwenye amepata vaccination. Anafaa huyu mtoto asichanganyike na jamii nzima. Anafaa akae mbali na watu wenye wanakohoa or those people who could potentially have TB. So anafaa ku keep that child in a place that is well ventilated also. If they're living in as a communal, inafaa kuwa in a well ventilated environment. Anafaa kumlinda, like basically prevent that child from interacting with a lot of people in the community so that asipate kifua kikuu kwa urahisi.
Na pia ukosefu wa hizo chanjo, kwa sababu pia mtoto hana kinga mwilini, inahusishwa sana na maambukizi ya TB. Tupe kisa cha mtoto aliye na TB akiwa mchanga.
Niliona mtoto mdogo mwenye alikuwa na miaka 2. Huyo mtoto alikuwa ametoka refugee camp. Refugee camps, they are more at risk of getting TB because of the high population. So huyo mtoto alikuwa, by the time tumedetect, the TB was disseminated, ilikuwa widespread, ilikuwa ime affect tumbo, ilikuwa ime affect mfupa, ika affect pia uti wa mgongo. Huyo mtoto by the time tulimpata alikuwa karibu, like mahututi sana, alikuwa kwenye hali ya hatari. Tulijaribu kumsaidia, tulijaribu to get the appropriate treatment, but by then there was nothing much that we could do at the end of the day. Yeah.
Na mtoto mwenyewe alirejelea hali yake ya kawaida ama ilikuwaje?
Hapana, hakurejelea hali yake ya kawaida,
Aliangamia.
aliangamia.
Mtoto aliye na TB dalili zake ni zipi, kando na zile ambazo tumeweza kuzieleza na kumwambia mtazamaji? Ni zipi zingine ambazo mtoto mzazi akiona atajua kwamba huyu mtoto hizi ni dalili za TB, na sasa kuna vile ambavyo anafaa, ile hatua ambayo anafaa kuchukua kwa mtoto na pia kwa wale wanaoishi karibu nao, ikizingatiwa kwamba TB inasambazwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine? Ni zipi dalili?
Dalili kwa huyu mtoto anaweza kuwa na kukohoa sana, mtoto anakohoa sana, anaweza kuwa na kitu inaitwa B symptoms. Hizi B symptoms ni kama anakuwa na night sweats, like jasho jingi usiku, ako na evening fevers, yeah, and weight loss. Huwa kuna upungufu wa mizani, kilo ya mtoto. Mtoto analishwa, anapewa chakula, lakini badala ya kuongeza kilo anapunguza. Hizo ndio za dalili.
Na itafikia wakati upi ambapo sasa hata ubongo umeathirika?
Sasa wakati ikispread, TB huwa inaweza spread through the blood, through the lymph or local spread. So ikispread all the way to the brain, huyo mtoto anaanza kuwa na ulemavu yenye hakuwa nayo kitambo. Inaweza kuwa kuna usaha, Inafanya usaha, abscess kwenye brain, and that part of the brain yenye iko affected inaweza like lose its functions, haiwezi fanya kazi yenye ilikuwa inafaa kufanya. So that is one of the ways you can know.
Haya, kuna aina pia ya chanjo ambazo zinatolewa kwenye hospitali za umma na kuna zile ambazo zinatolewa zaidi kwenye hospitali za kibinafsi. Utapata kwamba mtoto anayepelekwa kwenye hospitali za kibinafsi idadi ya chanjo imeongezeka kuliko yule ambaye anapelekwa kwenye kituo cha afya. Mwanzo kabisa, ni chanjo zipi ambazo ni muhimu sana mtoto hafai kukosa?
Chanjo kama BCG yenye tumeongelea sasa hivi, kuna chanjo ya polio pia, chanjo ya
Na chanjo ya polio inatolewa kwa mara ngapi? Kuna ile ya siku 7,
Kuna wiki 6, kuna ya mdomo, mtoto anapewa punde tu baada ya kuzaliwa along with the BCG. Kuna yenye anapewa wiki 6, kuna ya wiki 10 na kuna ya wiki 14. So polio, and then another vaccine that is very important ni yenye inaitwa Pentavent vaccine. Pentavent vaccine ni vaccine yenye ni dhidi ya magonjwa matano. Ugonjwa wa pertussis, ugonjwa wa tetanus, ugonjwa wa diphtheria, influenza, homa kali ya influenza na hepatitis. Yes. So another vaccine yenye mtoto ni muhimu mtoto apate ni pneumococcal vaccine. Pneumococcal vaccine is one of the vaccinations that is given at the public hospital as well. But the one that is given, it's against PCV10. It's just one strain of the pneumococcus. And so it's a bacteria that causes pneumonia. But in the privates, they go ahead and also give against other strains like PCV13. Yeah.
Na hiyo inazuia nini?
Inazuia hiyo pneumococcal, lakini strain tofauti kuliko hiyo ya PCV10.
Tuelezee kwa kipana kwa sababu tuko hapa kumwelimisha mwananchi.
So hii pneumococcal kuna strains tofauti tofauti. Kuna PCV10, yani strain ya 10, na kuna strain ya 13, 13. Sasa mtoto kama amepewa PCV10, haiwezi, kama akipata strain ya PCV, I mean pneumococcal 13, inaweza maanisha ya kwamba hana kinga dhidi ya hiyo PCV13, lakini ana kinga dhidi ya the PCV10.
Kwa hivyo ni muhimu apate zote mbili.
Yes, ni muhimu apate zote mbili.
Haya, mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno. Baadaye tutakaporejea tutakuwa tunaendelea na daktari kumalizia malizia mjadala huu na pia tukitupa jicho kule bungeni na pia kuangalia baadhi ya taarifa kutoka maeneo tofauti.